Keti, na unajua mama Delcy alikuwa ananiambia tangu mwende university mkiwa na Delcy hajawahi kuja nyumbani kuwasalimia. Hmm? Na kwani anaweza kuwa ni kuoleka alioleka?
Ai, mami sijui.
Hujui aje? Na si nilisikia mnachidaga na yeye na ninajua vizuri ni rafiki yako. Yi? Unajua amekuwa note sana, hasomi hata shule.
Hey, mam, si hata wewe unajua venye shule kuna kuanga na mambo mingi. Kwanza kuna siku ingine alikuja shule akanipata kwa hostel, akaniambia ati kuna form ingine ya do, so ikabidi tu miss class.
Ate mkakosa kwenda class.
We, karibu nijiseme. He. Ai mam, si ungoje tu nimalize kenye nasema. Nilikuwa nasema ikabidi tu miss class juu Leka alikuwa amesema hafeel poa, so akapatia class rep assignment tufanye, atakuja kuangalia kesho.
Oh, unajua yeye amekuwa note, eh? Na kwani ni kazi gani hiyo anafanyaga huko shule?
Anafanyanga tu online writing kwa nyumba yake.
Hey, sasa hiyo ndio inafanyaga asitoke kwa nyumba na asiende hata kilasi ama hata kusalimia watu wao nyumbani.
Eh, anashindanga tu kwa nyumba hatokangi. Sometimes hata kazi ikimzidi ikiwa mingi ananiitanga nimsaidie.
Oh, sasa halafu unaenda unamsaidia kufanya hiyo kazi yake kwa nyumba, mnachida na yeye huko.
Si ndio? Mpaka marafiki wetu wanashanganga tunajifungia kwa nyumba tukifanya nini. Alafu ni wale marafiki wetu mabad girls. So wakikuja tu kwa nyumba tunawasha mangwai and then tunapitishiana chain chain.
Ateke. Mwathani Jesu Keti. Yaani mpaka saa hii unafuta gwai. Mimi nadhani uko shule ni kusoma unasoma. Yeah?
Eh, sasa nani amesema mam mimi huwa navuta?
Keti, unaniona nikiwa mjinga sana. Sijui kenye nasema na nimesikia vizuri ukisema mnafutaga pamoja na hao marafiki wako. Yeah? Na mama Delcy aliwahi niambia ati wewe na huyo Delcy wake mnafutaga hiyo kitu inaitwa gwai na nikamkatasa. Kumbe ni ukweli, Keti.
Ai mama alikudanganya. Mimi hata nikiwa shule kama siko class niko hostel, na kama siko hostel mara mingi nakuanga library nikisoma mama.
Ah, hakuna kusoma unasomaga hiyo shule, na nitapigia baba yako nimwambie tukujie hizo vitu zako ziko kwa hiyo nyumba yako unaishi huko, urudi uichi huku, utakuwa unatoka huku ukienda hiyo shule ndio tukumonite.
Aki mam shuali aje sasa, na venye shule iko mbali na home, si nitakuwa nachelewa kila siku nikienda class.
Sitaki kujua, si umeamua kumea pembe? Sasa utaenda kwa hiyo shule, waambie huyo tisha wenu akupatie timetable ya classes zako. Ni mimi nitakuwa nakuambia ukiwa na class na utakuwa unatoka huku. Na ninasema hivi, sitaki kukuona na huyo Delcy maisha yako yote. Unanisikia vizuri wewe?
Aki mamu unakuanga aje?
Sasa huyu anadhani marafiki zangu ndio wabaya na mimi ndio pedi wao. Eh, lakini hapo kwa kurudi home ataniharibia biashara, hapana.
Haya, ebu toka sasa ukajitayarishe tuende hizo vitu zako urudi nyumbani. Sitaki hii maneno. Mimi hautaharibikia kwa maisha yangu nikiona. Toka haraka ukajitayarishe. Hopeless. Mamo.